Kwa ngapi?
Nilikufuata kaka.
Zilikuwa ngapi? Nimekwambia zilikuwa mbili, zimeongezeka zimekuwa tatu. Nikwambia Morocco atafanyaje?
Atafunga.
Lakini ametoa sisi. Leo ametoa Mayele. Ile ndo Aziz Ki, Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Nimekwambia hiyo ndo Aziz Ki. Nimekwambia Yanga ni kubwa kuliko Marekani. Yanga ni kubwa kuliko Festo.
Ile Joe Biden.
Ndio nimekwambia Joe Biden. Hii ndo Yanga kubwa tumwambia. Kama tajiri kweli, kama tajiri kweli akamnua Kibu Dennis. Kama tajiri kweli, nimwambia Yusufu kama tajiri kweli kamnua Kibu Dennis.
Nani sasa?
Hawezi kumnua Feitoto mzee baba.
Kwani Kibu gharama yake ni kubwa?
Kibu sio size yao. Feitoto maana yake gharama tumwambia tajiri wa kweli, tajiri wa kweli ni Garibu peke yake mzee baba. Kamwekea mtoto milioni 20 mezani. Kamwekea milioni 400.
Zimebaki, unataka kuniambia zipo bado?
400 Feitoto yuko nyumbani mzee baba. Hii ndio Yanga. Azam atubalia. Na hii ndio mechi ya mwisho mzee. Unasemaje kijana wangu?
Waambie mwalimu.
Mimi nimwambie hivi. Huyu ndio Feitoto na hii ndio Yanga. Hii ndio mechi ya mwisho ambayo tumetangaza ubingwa wa Tanzania bara.
Turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo.
Umeelewa? Nipe ulinzi, nipe ulinzi. Nipe ulinzi.
Utapata, ulinzi utapata. Turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo.
Nipe ulinzi. Nipe ulinzi, nipe ulinzi. Nipe ulinzi.
Kaka, na ulinzi leo.
Azam, Azam, Azam pita huku.
Leo na ulinzi.
Azam pita huku.
Leo na ulinzi.
Mo pita huku.
Leo na ulinzi.
Mo pita huku. Nimekuambia hivi, hii Yanga ni kubwa kuliko Dulla Makabila. Katoa nyimbo yake haijafika maana ni Yanga. Hii Yanga ni kubwa kuliko Marekani. Yanga imeingia katika maajabu ya dunia baada ya kumpiga Azam kudadaka. Nimekuambia Azam ni rahisi kama Simba. Hizi ni timu rahisi za kuzuia Yanga mzee baba. Hii Yanga ya peponi. Bila PhD, mabasi madigrii, mwanzo mwisho. Yanga oye!
Ni kama mlikuwa yani mmewahi kushinda, mmewahi kupata alama tatu, sio ajabu. Lakini leo furaha imekithiri sana.
Unajua kwa sababu gani?
Niambie.
Mimi mwambie Yusufu, wewe kama tajiri kweli, hawezi mtoto mzuri akatoka Jangwani akaenda kule Azam akaenda kuuza ukwaju. Kama tajiri kweli, hamwezi Feitoto ukampeleka katika mambo yenye ya shule. Kama tajiri kweli, haiwezekani Feitoto akaenda kukanda ngano kule Azam. Kama tajiri kweli, mnunue mzee baba, niwaambie mnunue Mayele, mnunue Kibu Dennis.
Hawezi. Tumalizie na hili.
Sasa Yusufu sio tajiri.
Geukia huko, geukia huko, geukia huko.
Tajiri amebaki ni mmoja tu. Amebaki Poti Nene, DJ Kuda, mzee baba, mzee Dadhabi pamoja na gari. Gari ukamwambia mtoto wewe, kama kweli unataka hela, chukua milioni 500 hizi hapa. Kachanganyikiwa. Mshahara kupa milioni ngapi? 14, 16 sio? Chukua milioni 20 hapa. Mtoto kasalenda, kasema leo narudi Jangwani. Leo ametoka Vikitani asubuhi ameenda Zanzibar. Tukutana katika mapinduzi Feitoto anakuja. Mtoto nyumbani wewe.
Tumalizie na hili. Tumalizie na hili. Mko kwenye dirisha la usajili. Mmeona kikosi namna kilivyocheza, nyongeza vipi, namna gani mmejiandaa kuongeza yoyote?
Nimemwambia hivi, nakwambia tena. Na leo ni mara ya mwisho. Tunafumba macho tunafumbua. Tunafumba macho tunafumbua. Namuona mtu mfupi kavaa jezi namba 10, jezi ya njano nyeusi. Kapteni wa Argentina anakuja Jangwani. Chukua hiyo.
Lionel Messi.
Nakwambia nafumba macho. Nafumba macho ya kwanza, ya pili, ya tatu. Namuona mtu mfupi kavaa jezi nyeusi, jezi ya njano, jezi ya kijani, anatambulisha jezi namba 10, anakuja kutambulisha Jangwani. Chukua hiyo.
Nachukua mwanangu, kila la heri, kila la heri wazee.
Hiyo ndo Yanga mzee baba. Hiyo ndo Yanga.
Sawa sawa.
Mwambie Yusufu kama tajiri kweli. Yusufu mwambie ache kuuza ukwaju. Osete mikwala bwana, hawezi kuwa tajiri wewe.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Mwambie mwalimu kasema no.
Punguza jazba. Punguza jazba.
Katuchafua Yusufu, katuchafua sana.
Pole sana, pole sana. Pole sana, pole sana, pole sana.
Yusufu katuchafua sana.
Pole sana mwalimu, pole.
Mwambie kama tajiri kweli, si ndio? Aje Tanzania asikimbilie nje za watu babake.
Bana, kila la heri.
Hii ndo Yanga.